Chanzo cha ukosefu wa usalama ni unaona kwenye nchi yetu ni kuna hiyo mambo ya politika ambayo haiendeke vizuri, na hiyo mambo ya politika ambayo haiendeke, kuna watu ambao wamekatalia kwenye madaraka, ndio wanaacha kila kijana, kila mwananchi mahali ambapo anakuwa anajisikia amenungunika. Kwa nini watu wamekatalia kwenye madaraka? Ndio watu wanaanza kujikusanya, sisi tufanye hivi ili tuwaondoe hao madarakani, na ndio inaleta ukosefu wa usalama mahali popote mjini Kongo.
Ukosefu wa usalama kukosa katika mji wa Butembo ni kwa ajili ya uongozi mbaya. Tunadhani kama kukiwa uongozi bora, watu wataweza kukua katika usalama.
Kitu inachosababisha ukosefu wa usalama hapa ndani ya mji wa Butembo ni kufatana kumekuwa uongozi mbaya, na ile tunasema ni pale ndipo mabandia wameweza kujitokeza na kuweza kufanya hali ya ukosefu wa usalama hapa ndani ya mji wetu wa Butembo, na tunawazia kama kuweza kupata solution kwa hiyo hali ya ukosefu wa usalama ni kusema watu wote ambapo wamefanya siku mingi hapa ndani ya mji wa Butembo wakitumika kazi ya serikali, tunawaomba vile waweze kujiuzulu, waweze kutuletea watu wa mpya ambapo wataweza kutusaidia na kutia hali ya usalama hapa ndani ya mji wetu wa Butembo, kwani hatuwezi kusikia ambapo kumepita miezi 6 watu wakikuwa wakiingiliwa siku kwa siku, wameweza kupora mali ya watu na kulumiza watu. Tunawaza hii yoyote ni kutokana na uongozi mbaya wa mji wetu wa Butembo.